Yeah, thank you very much. Kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yeah, Wakenya last time niliwaambia hakuna kitu John Mbadi anajua. John Mbadi aliestimate 4.5 trillion financial year budget. Sahii ilikuwa reduced to 3, ilikuwa reduced to 3.85 trillion. Lakini mi nauliza hii pesa yote ni ya nini? Hii pesa yote ni ya nini? Kwa sababu huwezi tuambia unajifanyia estimation, calculation estimation, alafu unatuambia hiyo ndio kitu tutumie na hujaileta kwa public participation. Tunataka kujua hizo pesa zote zinaenda kufanya nini, kwa sababu wacheni kutubeba ufala. Alafu pesa zingine mnachukua unafanya nazo vitu zingine zenye hazieleweki, haisaidiwa Kenya. Sasa mi namwambia John Mbadi kama anajua yeye ako sawa, vile nasikia ni expert alitumwa kwa UDA. Hakuna mambo ya expert. John Mbadi sio expert hata kidogo. John Mbadi sio expert hata kidogo. John Mbadi vile aliingia Kenya Kwanza government, vile aliingia alikuwa appointed kama CS. My friend, John Mbadi alinunua hiyo position. Alinunua hiyo position ya CS. Hiyo ndo maana kama anaongeleshwa na Wakenya anaongea na kiburi, anakuwa rude. Na Wakenya, wacha niwaambie, sana sana hii kabila yangu inaitwa Wajaluo, mtakuja kurealize hakuna kitu John Mbadi anatusaidia nayo. Tangu John Mbadi aanze kazi, hebu niambie ni group gani ya akina mama John Mbadi ameenda hapo amewasaidia kifedha? Group gani ya bodaboda John Mbadi ameenda hapo amewasaidia kifedha? Ama Wajaluo wanataka tu kukaa hivyo, wanataka tu kukaa hivyo. Sasa hii watu wanasema tuko broad based government. Nani ako broad based government? Baba mwenyewe alikuwa juzi Mombasa. Wakati ya Ramadhani, wakati walikuwa wana celebrate Ramadhani ikiisha Waislamu, baba akasema vizuri, kwa serikali kuna vitu bado hawajafanya, lazima wasukumwe ndio wafanye. Na we mwenyewe unasema uko broad based government, unaimba 10 bila break. 10 bila break unamuimbia nani? My friend, wacha niwaambie, utaona kama baadaye mtarudi kutujoin kwa opposition. Mimi siwezi wadanganya. Na John Mbadi amepata kama hiyo serikali ni noma noma, hakuna kitu anaweza fanya. Alipata kama budget ishafanywa mpaka 2027, hakuna kitu John Mbadi anaweza fanya, hakuna mabadiliko anaweza leta. Hiyo ndo maana John Mbadi hata anaogopa kusaidia Wajaluo, anaogopa mbaya sana. Angalia Simeon Nyachae, natoa hii mfano daily daily kwa sababu Simeon Nyachae vile ambavyo alifanya, kitendo alifanya bado inaonekana. Wakisii walifundishwa vizuri, wakaingia kwa circles, walinunuliwa matatu. Simeon Nyachae alitumia njia za vichochoro mpaka Wakisii wakafaulu. Sisi John Mbadi anafanya nini? Anafanya nini John Mbadi? Hebu angalia Daily Standard, hebu angalia Standard ya leo. Angalia hiyo budget. Hiyo budget ni ya nini? Ama ni kunyanyasa wa Kenya? Kenya sasa hii financial year budget yetu haifai tuongee pesa inapita 3.5 million trillion, 3.5 trillion. Haifai ipite hapo. Kama ni budget yetu ya Kenya hapa every financial year haifai ipite 3.5 trillion. Thank you very much wa Kenya.